Madamu wangu ako na tabia mbaya. Unaona nikienda kulala usiku, anakuja kwa room yako, sijui anatafutanga nini. Na mi leo ataniona, mi siwezi lala. Kuna kitu nimetengeneza hapa, nataka akifungua mlango anapatana nayo. Akiniuliza namwambia hiyo ni security. Mwonanga mtu hivi kwa blanketi, unaona anakuja anasimama, anaangalia. Sasa unashindwa, si hii room ilikuwa tangu asubuhi, ni nini anakuja kutafuta? Leo nimetengenezea kitu, nataka akifungua sasa atapatana na huyu jamaa. Unaona huyu? Huyu nimemtengenezea tu vizuri, unaona? Najua mnaona. Hii ni scarecrow. Ni kama mtu. Nataka akifungua hivi mlango aone. So unaona vile amekaa hapo hivi. Mi sipendi ujinga, unakuja kusorora nini kwa room yangu? Na mimi nitajificha. Anakujanga kila siku saa 8:30 ako hapa ndani. Anakaa karibu 10 minutes anatoka. Sasa shida akiingia napatwa na usingizi enye sielewi hiyo usingizi imetoka wapi. Usingizi ingine inanipata nalala kabisa. Umeilala mpaka unaota. In 5 minutes unaota mambo makubwa makubwa. Sasa huyu ndio nimetengeneza security tight leo. Na huyu ndiye atakaa hapa, simtoi. Mwambie huyu usiai mgusa. We, sasa mimi siwezi lala. Nataka niingie kwa choo. Alafu pale nalala nitengeneze kama kuna mtu. Nataka nijue chenye anakujanga kufanyanga usiku.
Sasa mamangu jana aliingia hapa hiyo masaa yake saa 8, ili alipitisha, aliingia na 20. Saa kuingia akapatana na hiyo scarecrow. Akasema bismillah mara ngapi? 5. Bismillah, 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 na akatoka kwanza. Akatoka ndio sasa akaingia tena. Sasa vile aliingia, nilikuwa nimeekelea pale kwa mlango. Hapo tu. Yaani ni kitu huwezi fikiria, ni kitu akashika shika hivi. Lakini nilimuona alistuka. Sasa vile aliingia, si mimi nilikuwa nimelala tu hapa. Lakini ni pillow ilikuwa imelala, sio mimi, nilikuwa kwa choo. Unaona?
Vile alitoka na akaingia, si alikuwa ameenda kwa kitanda, akaekelea mkono ndio. Sasa akaanza kupiga, vile alipiga makoti, alikaa akiinama hivi, anaamuka, anainama, anaamuka. Sasa ni kama ni kuswali. Sasa ujue light akiingia, nikilala mimi siwashangi light, na yeye akiingia hakuwasha, na ujue niko choo, na ujue mahali ameface ni kitanda. Sasa ya mwisho ndio alikaa. Sasa vile alikaa na mimi nikakuja nikasimama karibu na stima, nataka amalize niwashe. Si yeye anajua nalala, yeye anajua niko kwa bed. Unajua ilifanyika nini? Sitaki hata. We, wacha kustua watu. Watu wanakuanga na roho kidogo sana. Sasa ni vile alimaliza hizo, nikawasha taa pa. Yeye akasimama na akastuka kabisa. Akastuka na akaanza sasa bismillah. Akaniuliza, ulikuwa wapi? Nikamwambia mimi nilikuwa kwa choo. Akaniambia, na huyu analala ni nani? Kamwambia hizo ni pillow inanipeanga joto. He? Really? Akaifungua. Kuona yenyewe ni pillow nilikuwa nimepanga hivi mara mbili ikuwe refu kama mtu, unaona? Akaniuliza, na ulikuwa kwa choo? Nikamwambia nilikuwa kwa choo. Sasa akastuka na akatoka. Na vile alikuwa anataka kutoka, nikachukua maji yenye alikuwa ameleta. Nikamwambia umesahau maji yako, na nikampa. Kwa mlango vile alikuwa amefika mlango, nikamwambia kuna kitu umesahau. Akaniambia nini? Nikamwambia hii maji. Hii maji ni yako, sikuwa nimeleta, alikuwa nimeleta maji tatu. We, hakukucha jana, hakukucha jana, hakukucha.